Nimeshuhudia tukio la leo katika benki ya NMB Kigoma. Kwa kweli tulikuwepo mle ndani, kilichotokea kwanza tulisikia alamu inapiga. Alamu ilivyopiga wote tukapigwa butwa. Tulihisi labda kuna watu wamepokea simu, aidha kupiga simu. Kwa kuwa mara nyingi wamekuwa watu wa benki wanasema msipokee simu au kupiga simu. Lakini mwisho wa siku tulisikia wanasema moto. Jamani moto. Na kweli tukaona viashiria katika chumba cha pili kuna kama moto fulani unatokea sehemu fulani. Kwa hiyo tulianza kukimbia muda huo. Lakini baada ya kukimbia, wafanyakazi wa hapa NMB wakasema msikimbilie mbali. Wakapiga uzio mara moja. Kwa hiyo wale wote ambao mlikuwemo ndani, hebu kaeni hapa kwa ajili ya usalama na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ulipopigwa uzio, muda si mrefu tuliona gari ya zimamoto mara moja kuchelewa kufika na kuanza taratibu zake. Lakini muda si mrefu jeshi la polisi likafika kwa ajili ya kushirikiana.
Cha msingi tuwe tunachukua tahadhari. La pili, sisi kama wananchi wa mkoa wa Kigoma tuhakikishe kwamba kama magari yanataka kupita ambayo yamewasha taa, hasa magari ya ambulance, magari ya polisi, magari ya fire, tuhakikishe kwamba tunawachia nafasi kwa wale ambao ni waendesha bajaji, magari madogo pamoja na pikipiki. Gari ikishawasha taa pamoja na honi, hakikisha kwamba wanapisha barabara ili kusababisha magari hayo yanaenda kwa kasi kwa ajili ya kwenda kuokoa eneo ambalo limetokea janga. Vile vile cha msingi kingine ambacho ni cha msingi zaidi cha tatu, tukifika katika eneo hili, wananchi wote ambao mtakuwa maeneo haya lazima muwe ukimya, muwe watulivu. Wanasema lazima utulivu wakati wa hatari, lazima tuwe watulivu. Tusianze kwa hamaki kile kimetokea, lakini cha msingi lazima tuwe tulivu. Kisha tukua tulivu, basi utaratibu mwingine utakuwa unaendelea, utakapomalizika basi taarifa ambazo zinatolewa kwa kwamba kimetokea kitu gani. Taarifa halisi ambayo imetokea hapa ni majeruhi tumepatikana wawili. Vile vile kuna pesa kama iliyoeleza kama zimechomwa zimepatikana kwenye chumba ambacho tunasema cash point, sehemu ya kukusanyia pesa nyingi ambazo zimepata hiyo hitilafu ya kuchomwa. Kwa hiyo cha msingi tu makini, na watu wa benki nao wamekuwa makini sana kushirikiana na sisi, na pamoja na hayo upelelezi wa tukio hilo bado inaendelea ili tuweze kuhakikisha kwamba kitu gani kimefanyika.
Habari za mchana ndugu wananchi. Kwa majina anaitwa George Fundi, ni meneja wa NMB Kigoma. Awali ya yote kwanza tushukuru vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia tushukuru jeshi la wazimamoto kwa kufanya kazi yao kwa weledi wa hali ya juu. Tunawashukuru kwa moyo wa dhati sana, kwa sababu mpaka sasa tunavyoona wamefanya kazi yao ipasavyo. Kama mnavyojua, benki ya NMB ni benki kubwa ambayo ni benki mama kwa nchi ya Tanzania na ni benki ya wananchi na ni benki ya serikali ambayo ina asilimia kubwa. Tuna matawi zaidi ya 200 na mawakala zaidi ya 7,000 ambao wanatapakaa nchi nzima. Kwa zoezi hili ambalo tumelifanya leo, naomba niwahakikishie kwamba hakuna kitu chochote kilichopata hitilafu. Jeshi la wananchi limezima kwa weledi wa hali ya juu, na sehemu ambazo walizoziangalia tunaona ni kama ni pointi ambayo ilianzia kwenye makaratasi. Kwa hiyo kwa maneno hayo ya awali niwajulishe tu kwamba mali na pesa na amana ambazo mlizokuwa mmeziweka katika benki yenu ziko salama kabisa. Mwisho nikitoa ripoti ya zoezi halisi, ili zoezi lililofanyika sio zoezi halisi. Kwa mujibu wa sheria ya nchi inatutaka tufanye mazoezi haya ili tuweze kujua kwamba wananchi wako katika hali gani ikitokea janga la moto kama la hivi. Kwa uhalisia hakuna kitu chochote kilichoharibika na tunawakaribisha sana. Benki ya NMB ndio benki salama ambapo tuna uwezo wa kuzuia majanga ya aina yoyote na amana zako zikabakia ziko salama kabisa. Nawashukuru na karibuni muweze kupata huduma. Baada ya muda mfupi tutaweka mazingira sawasawa na mtaendelea kupata huduma kama kawaida. Nawashukuru sana.